By the name Engineer Sova, leo tuko pande za Mbeya. Tumefika huku sisi wageni tunaona kama kuna baridi. Sasa tunataka tuzungumze nao wenyeji watuambie hali inakuwaje. Hii baridi iliyopo sasa hivi wao wanasema kama ni bado hivi. Sasa tuzungumze nao watuambie hali hii inapokuwa baridi imezidi. Tunaposema ile kiwango kimezidi inakuwaje, na hali ya maendeleo pia kuna tofauti gani ambazo wanakuwa wanazipata kwenye msimu wa baridi na ambapo baridi inakuwepo haipo. Tuone biashara zipi zinafanyika zaidi kipindi cha baridi na kipindi ambacho baridi inakuwa imepungua. Sasa hivi niko na sister hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Judith Kennedy Msogoti.
Okay. Binti Msogoti, right? Hali ya baridi sasa hivi ni kali ama ni moderate?
Baridi ipo kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Na hali inapokuwa imezidi sana inakuwa kwenye hali gani? Yani udondoka kwa barafu kama barafu ama ni aje?
Barafu hamna bwana.
Barafu hamna.
Yeah. Labda mvua ikinyesha ndio waga barafu zinatoka.
Ila panakuwa na ukungu.
Ukungu kawaida.
Na hali ya biashara, wewe ni mfanya biashara, si ndio?
Yeah.
Hali ya biashara kipindi cha baridi na kipindi ambako baridi inakuwa imepungua kama hivyo, wapi inakuwa inafanyika zaidi?
Zote inategemea tu na hali ya hewa, lakini kwa sisi kwa biashara yetu inategemea na biashara, maana kila siku watoto wanazaliwa, so yeah, hivyo.
Okay. Hapo kwa siku unaweza mpokee labda oda ya watoto wangapi ama ni wateja wangapi ambao tunaweza sema wanakuwa wamejiza watoto waliozaliwa? Si mnaweza vya watoto kabisa.
Yeah.
Kwa wastani wangapi?
Wengi bwana.
Wengi.
Mbeya tupo vizuri.
Lakini sasa niulize swali. Hali ya uzazi kipindi cha baridi kali na inapokuwa hivi, wapi panakuwa
Kwa Mbeya bwana tuko vizuri. Hali ya baridi mwezi wa 6 unakuta kila mwanamke yuko vizuri.
tumbo limebeba.
Yeah.
Wewe tayari au bado?
Ami tayari bwana.
Una watoto wangapi?
Moja tu.
Mmoja. Hongera.
Asante.
Dada habari?
Salama.
Majina?
Anaitwa Esther George Mpagike.
Okay, sasa binti Mpajike. Mambo hali ya hewa kwanza inakuwaje? Sasa hivi tumeona sisi wageni tunasema kuna baridi. Wewe kwako unasemaje?
Kuna baridi lakini ni ya kawaida.
Ni ya kawaida.
Yes.
Hali za kibiashara kipindi cha baridi na sasa hivi. Madam pale amesema kwamba yani anaona tu kama kawaida hivi. Wewe unathariki?
Biashara ni ya kawaida.
Kama amesema kwamba kipindi cha baridi watoto wanakuwa wanazaliwa sana, wanawake wengi watoto matumbo hivi. Wewe unamwamini kwamba kipindi hicho baridi biashara inakuwa inafanana na kipindi ambapo hakuna baridi?
Kutokana na nanilio, yani sema sijui miezi tofauti. Biashara inachangamkaga sana ile Disemba watoto wanavyonunuliwa nguo za sikukuu, yes. Ila na kipindi kile cha mwezi wa 8, wa 10 wengi wanakuwa wanajifungua, sijui ndio kwa ajili ya hali ya hewa hii mwezi wa 6 ile kunakuwa kuna baridi kali sana.
Okay. Sasa hivi watu wapo kwenye Kwaresma, na maana muda mfupi tu inaingia Pasaka, lakini pia Idul Fitri nayo inakuja. Labda hali ya biashara kwa misimu hiyo.
Inakuwa ya kawaida, haifananishi na kipindi cha Disemba.
Okay.
Disemba ndio biashara inakuwa imechangamka zaidi.
Kwa kifupi baridi Mbeya iwepo tu isitoke,
Yeah, of course.
ili biashara ziende.
Ziende.
Asante.
Asante.
Sasa hapa sasa hivi biashara itapendeza zaidi kwa hichi ambacho kinafanyika, kwa sababu nimekuta dada ambaye anauza uji. Nataka ni mama yangu, maana nimeangalia vizuri zaidi sura ni mama. Habari?
Safi, mambo.
Salama, majina unaitwa nani mama yangu?
Kwa majina naitwa Christina.
Oh, Christina. Sasa hivi kuna hali ya baridi na kipindi cha joto kile. Sasa hivi wenyewe wanasema hali ni kama kawaida, lakini unasemaje biashara kwa upande wako? Kipindi cha baridi kali na sasa hivi inakuwaje?
Natamani iendelee.
Baridi?
Iendelee.
Hivi mama kweli baridi, muda wa baridi watu wanakuwa na zana sana. Kwa nini watu kipindi cha baridi wanasema watu wanakuwa na zana sana?
Kwa kweli sielewi.
Uelewe kuhusu hilo. Lakini baridi kwako iendelee tu.
Iendelee yani.
Asante.
Asante.
Jijini Mbeya, miongoni mwa majiji makubwa Tanzania, katika majiji matano yale makubwa top, huwezi kukosa kulitaja jiji la Mbeya. Ni jiji ambalo ni green city, jiji la kilimo, jiji la biashara. Nimefika mimi binafsi nimependa mazingira kwa sababu tumeona bro, mambo vipi? Mambo tusimame au uko na haraka sana? Una haraka, kuna sehemu na hai. Basi sawa. Dada, habari? Mzima? Haya. Haya. Nimerudi tena, habarini? Sawa. Majina unaitwa nani mama?
Naitwa Ruth George Ngohani.
Okay, madam.
Ndio.
Mfanya biashara?
Mimi ni mfanyabiashara ndio.
Ndio. Sasa hivi kipindi hiki cha baridi, biashara gani unaona inakuwa inatembea sana?
Inafanyaje?
Inatembea sana, mimi kwamba inafanyika zaidi. Kwa ambazo wewe unaziuza.
Biashara ya uji. Aha, kwa ambazo mimi naziuza, mimi biashara yangu ni nywele saluni.
Okay.
Kwa hiyo Tusiseme tu saizi baridi, msimu nao pia, yani tuseme mwezi huu wa pili biashara kidogo imepungua kasi.
Imepungua kasi. Okay, lakini tumezungumza na baadhi ya watu wanasema kipindi cha baridi kama mambo mengi yakawa yanafunguka hivi kwa wale wanauza nguo za watoto. Kwa nini kipindi cha baridi watu wanakuwa wanazana sana?
Wana nini?
Kipindi cha baridi inaonyesha kuna tendency ya mimba nyingi sana.
Jamani. Sasa kwa wapi? Kwa watu waliooana ndo wanandoa?
Mimba si ni yoyote tu anaweza apate, awe ameolewa ama hajaolewa, haichagui ndoa.
Lazima wazae jamani, watu si wanajamiana ili tuongezeke.
Okay.
Tukija kwenye Biblia amesema zalianeni muongezeke.
Sawa, sasa tuzungumze kwenye biashara yako ambayo unaifanya. Labda kwa sasa hivi na miezi mingine tofauti na kwa sasa hivi mpo kwenye msimu wa nini huku kwenu? Maana sisi kwetu kutoka sasa hivi hatuna msimu wote. Nyinyi mpo kwenye msimu wa nini?
Yaani msimu kupitia
Labda mazao ama nini kile.
Mahindi.
Sasa hivi ni muda mavuno.
No, saizi wanalima.
Kulima.
Wanapanda saizi, wanaweka mbolea saizi ni msimu wa kulima saizi.
Msimu wa kulima. Kwa hiyo msimu wa kilimo hivi na huku biashara mwendelezo unakuwa hali inakuwaje? Ukiachana na kwamba hii ni Februari.
Watu wanakuwa wako busy na mambo ya shambani. Kwa hiyo huku sio sana, lakini Mungu mwema tunapata.
Kwa kuna mambo mengine inakuwa ina kidogo kama biashara ina lose hivi.
Biashara inaruzi. Tunapambana hivyo hivyo, mambo yana.
Kwa hiyo unasemaje, baridi Mbeya itoke ama isitoke?
Ukisema baridi itoke na maana mkono umemuingilia Mungu.
Sasa wewe sasa kuna ile ya kusema ningepewa fursa labda nichague. Ningechagua hiki.
Mimi ningepewa fursa ningesema vumbi litoke, sio baridi.
Baridi.
Ila Mbeya kuna vumbi. Vumbi litoke, baridi libaki hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu tunajiona kama tuko Sauzi sisi.
Asante. Tunajiona kama mko bondeni. Dada, mambo vipi?
Ukaa.
Sawa, majina unaitwa nani?
Msajili.
Wewe mfanya biashara ama ni?
Amna, mimi sio mfanya biashara, nipo tu sielewi.
Upo tu hauelewi. Labda apart from kuwepo tu na kutoelewa kitu. Hali sasa hivi watu wapo kwenye msimu wa kilimo. Na Mbeya mna katika mikoa ambayo Tanzania ni maarufu kwenye kilimo pamoja na mkoa wa Mbeya pia. Labda una kaploti sehemu
Amna.
huko. Sawa, kila la heri.
Hamna noma.
Brother vipi?
Ni shwari mzee baba.
Eh? Ni shwari eh?
Shwari.
Amani sana. Majina unaitwa nani?
Anaitwa Joshua.
Joshua. Okay, ni mfanya biashara wa karanga. Okay, sasa hivi huku mnalima pia karanga au ni za kuagiza?
Hapana, tunaagiza.
Labda kuna changamoto gani ambazo kwenye soko la karanga sasa hivi mnakumbana nazo?
Changamoto ni wateja wenyewe.
Ni wateja. Uza kwanza, uza kwanza. Wakati tukisubiria anazungumza anafanya mauzo, basi ningependa tufahamu baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye soko la karanga. Tunajua unapotoa mzigo sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kuna mambo mengine ambayo unaweza kukumbana nayo. Kuna ile kucheleweshwa kwa mzigo, na mwingine watu wanachukua mzigo wa malikauli, kuna ile hali ya kuchelewa kugombana kati ya mfanyabiashara A na B. Kwa hiyo kwa yote nataka tuzungumze naye, tumsubirie Mr. Joshua amalizane na mteja wake ili tuweze kuendelea naye. Joshua, umesema kuna changamoto yoyote? Changamoto ni wateja. Kwa nini hali ya hewa hii sio rafiki sana kwa kutafuna karanga huku?
Ni rafiki.
Na soko likoje kwanza? Yaani nazungumzia soko kwa mfano biashara hali iko
Hali ni ya kawaida.
ni ya kawaida. Na hii baridi biashara inafanyika zaidi ama inakuwa inapungua kulinganisha na kipindi cha joto?
Na inafanyika zaidi.
Inafanyika zaidi. Haya. Kwa karanga unaagiza wapi?
Hizi zinatoka Zambia, Malawi, kote
Soko la Tanzania kwa nini hamjalipa kipaumbele kwenye kupata karanga ama sio msimu?
ni msimu. Aina uzuri wa karanga, ubora wake.
Kwamba kuna muda zinakuwa zinatoka hata hapa Tanzania. Na utofauti wa bei la kimataifa na ile la ndani uko
Ni asilimia chache sana tofauti wa bei.
sehemu muda mwingine zinafanana.
Yeah.
Okay. Labda una lipi la kwenda kama mdau sasa kwenye swala la karanga hivi. Kuna baadhi ya sehemu huenda wakaongeza kulima karanga ama wana karanga ziko tu store sasa hivi. Labda una lipi la kuambia wadau wa Tanzania ili tuweze kupanua soko letu?
Kwa soko la Tanzania bwana wana tabia za kufungia sana karanga ndani. Mpaka wanasubiri sana karanga zipande. Sasa kuna wakati karanga zinakuwa ni bei unakuta ya kawaida. Unaelewa kwa ni uzuri wakipata na sisi watufanyie kidogo.
Kila la heri. Hizi hapa.
Kutoka Green City, I go by the name Engineer Sova. Umewasikia baadhi ya watu ambao tulikuwa nao hapa, umewasikia kina mama, kina dada wamezungumza hali halisi ya maendeleo kipindi wanapokuwepo na hii hali ya baridi, wametolea mchanganuo vizuri ambao nimeenjoy nayo. Nikwambie tu tazama Masasi One Online TV kwa mambo mengine mengi.